Kwao hao ni wenyeji. Tunaelewana? Ukienda Central, and I'm not tribal, ukienda Central usidanganywe na mtu. Siku ile Uhuru ataongea, Central yote itafuata njia. Kiongozi wa Central ni Uhuru Muigai Kenyatta. Msidanganywe na mtu. Hajaongea, ataongea. Ukienda Rift Valley, sahii Ruto yeye ni yeye kiongozi wa wapi? Wa huko. Ukija Ukambani, we have our Kalonzo who is even a national leader. Tunaelewana? Kwa hivyo watu waheshimu sehemu za watu, tushikane vizuri. Hawa viongozi wakuja washikane wote pamoja hapa juu ndio waweze kuendeza Kenya wakiwa pamoja. Amani, wale watu wa kwanza kuleta amani ni viongozi. Whatever you say with your mouth can cause a lot of problems. Matamshi yetu yakuwe matamshi ya kuleta amani, sio kupiganisha watu. Kumekuja hii division ya matajiri na maskini. It is very wrong. We all need each other. The rich need the poor, the poor need the rich. We need to work together to lift each other, not cause division. Kwa hivyo hizo siasa imeletwa ya kuja kutugawanya. Number one, all the communities of Kenya are in Machakos County and especially Mavoko. Mtu yule atakuja hapa Mavoko alete vita, aanze kutugawanyisha sisi. I want to tell them in advance, we are going to get you outside our borders. Here we want peace and peace alone. Tunaelewana? Watu wa Mlolongo hapa tunataka amani, si ndio? Si kabila zote ziko hapa? Eh? Tunataka mtu akuja atugawanishe kweli? Tukue watu wa kudumisha amani. Kingine ninawaomba Madam Kavindu, Madam Kavindu mumwangalie. Sisi hatumpatii kiti, hatusemi tumpatie kiti ati kwa sababu ni mwanamke. No, Madam Kavindu is able, sio ati yeye ni mwanamke. Yeye ni kiongozi na amefanya katika serikali na amefanya mambo mengi. Na nawaambia.